Baraka sana ambayo nimekutana na watu wakuu wa Mungu. Ninyi wote ni watu wa thamani mno. Nimefurahi kumwona Dr. Banjagala. Tunawasiliana huko kwenye mitandao au tunakutana nje juu kwa juu, kila mtu yuko busy. Kwangu mimi sioni kama ni mkutano wa tukio tu moja la jukwaa la mitume na manabii. It's more than that. Msikilize vizuri. Ili uweze kufanikiwa katika maisha unahitaji mambo mengi sana, lakini mojawapo ni kuwa na taarifa sahihi. Your decision making will depend on the information that you have. Shallow information will cause you to make shallow decisions. Twende pamoja. Kuwa na taarifa ni muhimu.
So to have
Unaweza ukainahitaji taarifa fulani tu ya leo ili kutoe katika maisha yako yote kuliko kukimbilia chakula stop over. Kuna wengine wamechoka, inawezekana wameondoka, wamepishana na maajabu na miujiza yao. Unahitaji kuyafahamu mambo fulani muhimu katika maisha. Unahitaji ile network alikuwa anaisema mhubiri wa kwanza na Mtume Vernon. We have three groups of people.
Tuna makundi ya watu wa aina tatu.
People of big mind,
Watu wenye akili kubwa,
average mind, and small mind.
watu wenye akili ya kawaida na watu wenye akili ndogo.
Small mind
Sasa watu wenye akili ndogo huwa wanaongeleaga watu.
talk about people. If you hang around people of small mind,
Ukikuwa katikati ya kundi la watu wenye akili ndogo,
you go nowhere.
hautafika mahali popote.
And we have average mind, they talk about events.
Na tuna akili ya kawaida. Watu wa akili ya kawaida wanaongeleaga matukio.
Big mind talk about ideas,
Akili kubwa zinaongelea mawazo,
how to change and improve life.
namna ya kubadilisha na kuboresha maisha.
Sasa unawahitaji hao, unasikia wanasema nini? Punguza marafiki wenye akili ndogo, utachelewa sana. Wengine wako kanisani wambea. Unapoteza muda mwingi kama alivyosema mhubiri wetu, kushindana na ndugu yako, kushindana na mtume mwenzako, mchungaji mwenzako. We are not here to compete one another,
Hatuko hapa kushindana sisi kwa sisi,
but we are here to complete one another.
lakini tuko hapa kukamilizana sisi kwa sisi.
Nobody knows everything.
Hakuna yeyote ambaye anajua kila kitu,
No one is complete.
na hakuna aliyekamilika,
Nobody is perfect.
hakuna aliye mkamilifu.
Everybody has something.
Kila mtu ana kitu.
You don't have everything, yes,
Wewe hauna kila kitu ndio, lakini una kitu.
but you have something. And no one lacks everything.
Na hakuna ambaye anakosa kila kitu, eti hana kila kitu.
So never compete your brother.
Kwa hiyo usishindane na ndugu yako, usipigane na ndugu yako.
Never fight your brother. Andiko la Matendo ya Mitume sura ya 6, nataka nimalizie kipande hicho afu nikae. Sura ya 6 inasema kanisa lilipozidi kuongezeka kukawa na manunguniko baina ya Wayahudi sijui na watu wengine, kwa sababu kifupi kuna wajane walisahaulika, yani manunguniko yakaanza. Which means when the church grows,
Hii inamaanisha kanisa linapokuwa,
problems arise.
matatizo sasa yanainuka.
Kwa hiyo ulipokuwa peke yako na mke wako hakukuwa na shida, amezaliwa mtoto wa kwanza, wa pili, lazima yaongezeke. Kanisa hili limetoka mbali sana. Nilivyokuwa na share historia miaka kadhaa iliyopita, Upentekoste wa kwanza ulipoanza, ndio pale ninapozaliwa mimi mpaka leo hii. Mimi nahubiri sasa karibu miaka 50. Mambo niliyoona ni mengi sana tuliyokuwa tunayaona wakati wazazi wetu wanahubiri, baadaye tukaingia sisi, na sasa hivi mpo ninyi, na kizazi kinachokuja ni tofauti kabisa. So the church is growing.
Kwa hiyo kanisa linakuwa.
When the church grows, challenges increase.
Sasa kanisa likikua, changamoto zinaongezeka nazo.
What happened to the first century church?
Sasa nini kilichotokea kwenye kanisa la karne ya kwanza?
When they saw these problems arising,
Walipoona matatizo yakiinuka, Biblia inasema
the Bible says, wale mitume wakaitana. Ukasoma vizuri ya mistari minne, wakasema haiwezekani kuendelea na migogoro hii na shida hizi kanisani. Ikabidi akina Paulo mitume, akina Petro mitume ndo wanahangaika na kushughulika mambo ya jikoni, kugawa chakula. Baadaye wakasema tujipange vizuri ili wawepo watu wa chakula, wawepo watu wa kuhubiri, wawepo watu wa kushughulikia matatizo na kupokea wageni, maana kanisa limekuwa. When the church grows, challenges increase.
sasa kanisa linapokuwa, changamoto zinaongezeka.
That is a wake-up call for the church to reorganize itself.
Na huo ndo wito wa kuamka kama kanisa, ya kanisa kujipanga kwa upya tena.
Kama mmenielewa, we must organize ourselves.
Lazima tujipange.
We must organize ourselves on how to handle and tackle the current challenges.
Lazima tujipange vizuri ya namna ya kuzikabili changamoto zilizopo.
Sasa ukitumia mbinu za zamani za manati kutatua changamoto za leo, hufiki popote. Sasa maaskofu na wachungaji wasio na elimu wanatumia nguvu nyingi, wanatumia bunduki kuua mende. Ndio maana migogoro haiwezi kuisha. Wakiona kijana anafanya vitu ambavyo hawajazoea, kwao ni tatizo. Haya hayakuweko. Nikupe hadithi ya kweli. Rafiki yangu mmoja alikuwa Dar es Salaam hapa, daktari, amejenga nyumba nzuri self container. Akakaribisha baba yake toka kijiji cha kimojawapo nisikitaji kule Tukuyu, sijaka yupo mtu anatoka huko hapa. Mzee amekuja ili apumzike, akamwambia mwanangu, nakuja kupumzika, nitakaa wiki 3 au mwezi. Baba hata miezi 6 ukaa. Akasema sawa, nakuja. Alipofika wakampa chumba kizuri kikubwa, kina kila kitu kule ndani. Yule mzee alikaa siku 3 akaondoka. Kisa anasema abana kumbwali banyali banyali bikuiriga nyumba. Yaani watoto wa Dar es Salaam ni wachafu sana, wanajisaidia ndani ya nyumba. Yeye amezoea kwenda kama kilomita 1 uwani. Sasa leo anaambiwa kata kushoto na kulia, umeingia wapi? Akarudi kwao Tukuyu baada ya siku ngapi? Kwenye Biblia unakuta kitabu cha Hagai, wazee na vijana wanapata shida. Wazee wanalia waliojua hekalu la kwanza la Sulemani, vijana wanacheka, wanaona mambo poa tu. Hakuna watu wa katikati kuelewesha ile transition kwamba sasa tunatoka kwenye hii tunaingia kwenye hii. Mzee badala ya kwenda kilomita 1 kwenda uwani, hata hapa mbona hata harufu hamna, imeenda wapi? Si ujiulize. Hata inzi mbona hawako? Hajiulizi hayo, yanataka iwe kama ilivyo Tukuyu. Nayo habari njema, tupo wazee wachache tunaoyajua haya. Simshangilie basi. Msifikiri tumekuja hapa kutakuwa kimya. Tutapokea makombora mashambulizi makubwa, lakini hizi ni mashine kubwa, msiwe na wasiwasi. Sasa na ninyi muwe tayari kusikiliza, muwe tayari kusikiliza ili ushike wito wako ufanye vizuri na Mungu akusaidie, usikwame njiani. Ulipoenda nje kidogo, rudi kwenye nini? Kwenye mstari. Tukifanya namna hiyo tutafika mbali sana. Tanzania ya leo ina watumishi wengi sana wazuri na uhitaji ni mkubwa mno. Tunahitaji watu wa aina, hata akianza makanisa 500 tena mengine leo bado hayatoshi.
Yesu alisema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi shambani mwake. Kwa tunahitaji watenda kazi wengi. Kanisa lilikuwa, wakajipanga upya, wakagawana majukumu bila kuingiliana. Petro na wenzake wakasema sisi sasa tutabaki kulihudumia lile, wao wabaki kuhubiri tu, wakati kule kuna watu, lakini kuna sifa ziko pale, wenye imani, waliojaa Roho Mtakatifu na tabia njema na kadhalika. Nakutakia baraka za Mungu. Muda wangu ni mdogo, nimalizie hivi. Unapokumbana na changamoto, usitumie nguvu sana kupambana na wale watu, utaharibu. Maana ulichokiona wewe wenzako hawajakiona. Ulikokutana na Mungu hawakuweko, hawakusikia Mungu amekutuma kufanya nini. Kwa ukiwalaumu unawaonea, maana hawajui. I heard Michelle Obama one time saying,
Na Michelle Obama wakati fulani alisema
the best revenge you can show your enemy
kisasi kilicho kizuri zaidi ambacho unaweza kumuonesha adui yako ni mafanikio yako.
is your success. Let me elaborate.
Acha nielezee vizuri.
If you want to show your enemy a powerful revenge,
Kama unataka muoneshe adui yako kisasi cha nguvu,
don't do the way your friend or your enemy is doing.
usifanye kile ambacho rafiki yako au adui yako anachokifanya.
Focus on your call.
Wewe tazamia katika wito wako,
Focus on your vision.
tazamia tu katika maono yako,
Excel in your area.
na hakikisha unafanikiwa kwenye eneo lako,
Maximize your performance.
na utendaji kazi wako huwa wa viwango vya ubora.
Pray to God every day.
Na muombe Mungu kila siku,
Forgive everybody.
na msamehe kila mtu, napenda familia yako,
Love your family. Take care of your flock.
na tunza kundi lako, na shikilia wito wako,
Focus on your calling. And make sure you do it in a maximum way.
na hakikisha unafanya kwenye viwango vya juu vya ubora.
You must do it in an excellent magnitude.
Fanya katika hali ya ubora iliyo ya ukubwa,
Hiyo itawanyamazisha makelele ya wenye mdomo. Lakini ukikwama njiani utasema tulijua, tulijua. Usipoteze muda. Don't waste your time.
usipoteze muda wako.
Sasa ili ufike huko nimalizie na mawili. What will help you to be famous or to do what you're doing is your profession, your gifting, your ability to do your job.
Sasa ni kitu gani ambacho kitakusaidia wewe kuwa maarufu kufanya katika wito wako au ujuzi wako?
If you are educated,
Kama umeelimika,
if you have a good education,
kama una elimu nzuri.
then your education, your credentials, your giftings will give you a job.
Kwa hiyo sasa elimu yako na sifa zako ndizo zitazokupa wewe kazi.
If you're a good preacher, or you have gifts of healing and miracles,
Kama ni mhubiri mzuri na unakuta unatembea kwenye karama za uponyaji na miujiza,
everybody will come to you from all over the world.
kila mmoja atakuja kutoka kila pande ya ulimwengu, atakuja kwako.
But don't stop there.
Lakini usisitishie hapo.
What will make you stay in your position
Kitachokufanya uzidi kubaki kwenye nafasi yako na kukua mwenye nguvu ni tabia yako.
and grow and be strong is your character. Kipawa chako kitakufanya ujulikane. Utapata wafuasi, si wana matatizo, watakuja wengi. Kama una GPA nzuri chuo kikuu, wataangalia vyeti vyako, watakupa nini? Kazi. Wewe ni binti mzuri mrembo, utaolewa na mwanaume mwenye hela mjini, maana wewe ni mrembo, ni mtaji wako. Mtihani uko kwenye tabia. Warembo wanashindwa kulea familia zao kwa sababu tabia.
Wainjilisti na mitume wazuri wanakwama njiani kwa sababu ya nini? Tabia. Kipawa kitakupa huduma na kujulikana, utaogopwa mjini. Ukiona hivi tumeona mengi, ukiona nyani mzee kakwepa mishale mingi. Tabia mwanangu, tabia. Kule kwetu mpaka kuna watu wanaitwa tabia. Na kuwa na tabia njema ni uamuzi tu. Kama unataka kufika mbali, basi uanze kujua tahadhari. Kwa sababu ya muda, nimalizie na hadithi ya Kinyonga. Kinyonga alikuwa anatembea kama wanyama wengine, anatembea hivi. Ghafla akakutana na mama mkwe yuko uchi. Mama mkwe yuko, akasema tangu leo nabadilisha mwendo, nitakuwa naenda, labda kuna mkwe, labda kuna mkwe, labda kuna mkwe, labda kuna mkwe.